Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karen Bujulu pamoja na Wambea. Watu wanasema kwamba kuna huyu Karen Bujulu siku ya jana, by the way, niweza kukuletea story kwamba Juma Lokole amesema Karen Bujulu aliachana na Jux kwa sababu Karen Bujulu alimsaliti Jux, akawa anatoka kimapenzi na Ommy Dimpoz. Kwa hivyo Jux akaamua kumpiga chini Karen Bujulu kwa sababu tabia mbaya au kamsaliti katika mahusiano yake. Lakini pia akadai kwamba Juma Lokole, Karen Bujulu hajui kupika, hajui kufua, anapenda tu slay queen na nini, yani ni mtu fulani hivi ambaye muda wote kakunja nne, hataki kujishughulisha na kichochote kile. Lakini Priscilla yeye kwake imekuwa ni tofauti, anajishughulisha, anapika, anafua, anafanyaje. Ni mwanamke wa Kiafrika ambaye kafunzwa kweli kweli. Sasa wadaku wa mambo wamekuja tena na kuongezea, wakasema kwamba kumbe dada yetu mdomo ulimponza, ndio maana kaachwa, ila ni mzuri na sasa hivi nasikia yupo na danga lenye pesa kuzidi kaka yetu Juma Jux. Huyu akaja akasema kwa uzuri gani wa mbali, anasema Priscilla ana uzuri wa karibu. Huyu akaja akasema kwamba comparing Priscilla to this one that has only a beautiful face to showcase, anasema kwamba is an insult. So huyu ni Mnigeria, ya anasema kwamba kumkompea Priscilla pamoja na huyu mwanamke ambaye yeye ana uzuri wa sura tu, huko ni kumtukana Priscilla. Anasema kwamba nenda kwenye peji zao alafu uangalie ni nani ambaye ana vitu vingi katika maisha. Anasema our queen ambaye ni Priscilla sasa ana big, ni kwamba ni big influencer since childhood. Anasema na siku zote waga anaingiza pesa nyingi sana kupitia biashara ambazo anazifanya na brands ambazo zimewekeza kwake. Anasema kwamba ni brand ambassador kwenye makampuni makubwa, lakini pia anauza, kuna vitu ambavyo anaviuza ambavyo anatengeneza kupitia brand yake. Anasema kwamba she is very beautiful, yani Priscilla sasa. Anasema pia ni mtu ambaye kafunzwa kafundika. Anasema kwamba ni mtu ambaye kalelewa na wazazi wake vizuri kabisa. Anasema lakini pia ukiachilia mbali hivyo, ana talent ambayo inamuingizia pesa sana. Anasema kwamba huwezi ukamkompea na huyo mwanamke wenu. By the way, huyo ni Mnigeria, ameweza kuandika hivyo vitu vyote. Anasema comparing Priscilla to this one to this one, anasema that has only a beautiful face to showcase is an insult. Nenda kwenye peji zao ukaangalie nani ambaye ana more productive in life. Uyakasa kwamba no matter what you post, anasema all you do, anasema na we get una brother. Hiki ni Nigeria, anasema Niger for life. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Karen bwana ni mzuri kuliko huyo Gen Z. Akasema kwamba how is Karen better? Huyu akaja akasema kwamba you must be very shallow to judge an individual by their looks. Anasema beauty is not what keeps a relationship. So hawa ni wa Nigeria wanasema huwezi ukamkompea mtu na mtu kwa kumwangalia mionekano zao. Anasema kwamba beauty, uzuri sio ambao unafanya mahusiano ya dumu. Beauty is not what keeps a relationship. Kwa sababu kwamba kweli kabisa mtu husifu kwa kweli kabisa mtu husifu cha kwao. Mbona wanataka kuwabwaga dada zetu wa Bongo? Yaani muda wote wanajisifia wenyewe tu hawa wa Nigeria. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akasema kwamba hamna content sasa hivi ni Jux tu ila Bongo. Kwa sababu kwamba nimetranslate Jux imekuja juice. Huyu akaja akasema pia kwamba Insta wanazingua sana ise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, imebidi ni translate kama wa Nigeria, imekuja juice ndio maana hawakujibu. Yakasa kwamba ila kashaliwa, hicho ndicho cha muhimu. Kwa sababu kwamba wapopo watakuja na makasiriko yao muda si mrefu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba it's just so obvious that this blogger lacks content. So hapa anasema hii blog, page hii ya udaku hii imekosa content. Hawa by the way ni wa Nigeria. Anasema kwamba and it's only Priscilla and Jux that brings engagement on this page. Anasema kwamba you guys might be really bored. So yes, huyu akaja akasema pia kwamba wale wa kuripoti akaunti watakuja sasa hivi na kuanza kusema wo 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 wo. By the way, huyu hapa mwingine pia akasema kwamba I think it's time to unfollow this page. Anasema kwamba nimekuja kugundua kuwa ina lack of information. Unaona bwana, so wa Nigeria wanasema it's time now to unfollow this page. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ulivyomwandama Jux kama dozi ya dawa ise, kwa sababu kwamba this stupid blogger has started this area morning again. Huyu akasema kwamba na ana shape kuliko kale katoto aise. Huyu akasema kwamba if relationship are based on shape, all your Tanzanian shape and the pretty sister, anasema kwamba should be happily married and settle now. So hao ni Nigeria wanasema kama mahusiano yangelikuwa na base kwenye shape, basi Watanzania, wanawake wa Kitanzania wote wenye mashape na wazuri, basi wangelikuwa sivyo wameshaolewa na kusettle kwenye ndoa zao. Huyu akaja akasema pia kwamba but he still choose Priscilla. Na huyu akasema kwamba then marry her for your brother Jux has gone for young pretty girl JP. Sasa kwamba demu mpya namkubali sana, ana mbwembwe fulani hivi amazing. Sasa kwamba mumu buloga, mumu buloga, we Nigerian don't rate you. Anasema you lack blogging skill. Anasema Jux is doing well for himself. Anasema with which is evident. What is Karen ya passion. Alafu akamtagi hapa huyu ambaye ameandika hiki kitu.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.